Huyu anafanana na mimi. Haya mama, eleza tatizo ni nini?
Kwanza naitwa Asha Shomari Matambo kutoka Mbwawa, kata ya Mbwawa, halmashauri ya mji Kibaha, wilaya ya Kibaha. Nasema kwamba kwetu Mbwawa tuna matatizo ya maji. Mwaka huu wa 10 uongozi ukija tukiwaeleza malalamiko yetu, lakini bungeni hawayatoi, tunabaki pale pale. Kwa hiyo tunatumia maji yasiyo halali. Pia tuna taasisi zetu mbili, zahanati ya Mbwawa pamoja na shule ya msingi Mbwawa, maji hawapati.
Labda nikuulize mama, kutoka hapa mpaka Mbwawa ni kilomita ngapi?
Je, naam, siwezi kujua.
Ni kilomita ngapi mzee? Kilomita ngapi? Kilomita 10, 12. Haya waziri, haya tumeshakusikia kuna naibu wa
Na barabara vile vile bado naongeza, barabara hatuna, mashimo mashimo. Matimbwa kule kuna daraja limevunjika, gari zilikuwa zinashindwa kutembea, na miundombinu hatuna. Tukipata lami miundombinu itakuwepo.
Wewe mama
Mimi Mzaramo na wewe Msukuma, tunataka
tusukumane. Haya, kaa hapo hapo Mzaramu. Naibu waziri uanze jibu hilo la maji, alafu waziri wa TAMISEMI ujue ujibu hiyo la barabara ya kilomita 12. Haya.
Mlandizi oye! Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, sina maneno mengi sana kusema, na kubwa tumepokea maelekezo hapa Mlandizi ndio vyenye vyanzo vyote vya maji tunaopeleka Dar es Salaam. Kwa hiyo roho ya wana Dar es Salaam ipo hapa. Itakuwa si busara wananchi ambao wasipate maji. Tuna fedha za dharura zitatumika kwa udharura huu wananchi ambao waweze kupata huduma ya maji. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, mimi kama kijana nitafika pale na wataalamu wetu kuangalia namna ya kuwapatia huduma hii ya maji. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Sasa nataka naibu waziri, huyo ni naibu waziri wa maji. Leo ni juma ngapi?
Jumapili.
Jumapili.
Naam Mheshimiwa.
Sasa kesho chukua namba ya huyu mama kwanza.
Naam.
Mlandizi oye! Zege halilali. Si lazima tumalize hapa hapa. Haya, Uweso, chukua namba ya huyu mama, mpigie kesho. Kesho muende naye Mbwawa ukashughulikie swala la maji. Mbwawa oye! Haya, waziri wa TAMISEMI, una TARURA, eleza namna ya kusaidia hiyo barabara. Wametaja kuna daraja limevunjika.
Mheshimiwa Rais
Ndio, huyu ni anaitwa Jafo, anatoka Kisarawe hapa. Ni mchapakazi eh? Haya, ni mchapakazi kweli. Haya, elezea.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ni kweli barabara anayozungumza mama ni ile barabara ya kilomita 148 inaanzia Makofia inakuja Mlandizi inaenda Mzenga, Maneno Mango mpaka Vikumburu. Kwa hiyo jambo hili na ndugu yangu Kamwere, kwa sababu ni barabara ya TANROADS, tutalijadili vizuri kuangalia nini cha kufanya, na kwa vile ushatoa maagizo kule tulipokuwa Kisarawe, nadhani mambo haya tunaenda kuyajadili kwa upande wa serikali, hii barabara ambayo tayari imeshafanyiwa upembuzi yakinifu kwa ujumla wake. Mheshimiwa Rais.
Haya, basi vizuri. Haya, ninyi mje nani hapa kati ya wewe na wewe mmoja? Haya, mama mzee huyu bado hajazeeka huyu, saizi yangu kabisa. Mama, haya nenda huyu mama, huyo mama huyu hapa. Haya nenda mama. Haya mama, hebu eleza shida zako. Mnataka nilale hapa hapa?
Hapana.
Haya mama.
Naitwa Mwajuma Nasoro Kilakala. Mimi nina eneo langu, eneo la Dawasa, kona ya kwenda Bagamoyo. Eneo hilo limepitwa na Dawasa mbele na nyuma wa mradi mpya wa maji. Wakasema kwamba hii nyumba inatakiwa iondoke. Wakaandika barua wakaniambia nisaini nichukue pesa. Sikujua kiwango gani ambacho wananipa, kiasi gani ambacho wananipa, ambayo nyumba yangu ina thamani ya vyumba 10. Niliposema nataka nijue kiasi gani, wakaniambia hutakiwi kufungua bahasha hapa, unatakiwa uondoke ukafungulie nyumbani kama walivyofanya wenzako. Mimi sikufungua ile bahasha, nikaacha nikatoka zangu nje. Kwa hiyo baada ya kufuatilia kila ninapokwenda naambia huyo mama alikataa pesa, na mpaka leo ile nyumba haijengeki na wapangaji hawakai kwa sababu iko kona, mradi mpya umepita mbele na mradi wa zamani umepita nyuma.
Kwa hiyo nyumba haijengwi na wala hailali.
Na bahasha umeshapewa.
Nimekataa kusaini, wananiambia ni saini alafu nichukue ile bahasha. Kwa hiyo niliogopa kuchukua kwa sababu waliosaini wameniambia ile bahasha ina 500,000.
Sasa kwa nini na wewe uliogopa kusaini?
Sasa ile nyumba vyumba 10 kwa 500,000 si bora ibaki tu hivi.
Wale wanakudanganya mama.
Ndio ilikuwa hivyo kwa sababu nilikuwa nao.
Nyumba ya vyumba 10 haiwezi kalipwa 500,000.
Hawakuthamini na ndio hivyo walichokuwa hicho kwa sababu jirani yangu.
Sasa unayeongea naye hapo huyu, chukua namba ya huyo mama, naibu waziri wa maji. Sawa jamani, chukua namba, utakapokuja kesho upite pia na kwenye hiyo nyumba ya mama na uipige picha, ili haki yake ya compensation kama anatakiwa kulipwa alipwe, kama hatakiwi basi sheria ndiyo msumeno. Lakini mama huyu aweza kazungumza uongo. Sawa jamani? Ndugu zangu wa Mlandizi, nimezungumza na ninyi na mimi napita tu na nina mradi mwingine. Simuniruhusu jamani niondoke. Mimi ninawashukuru sana. Nina viongozi hapa wa nchi hii. Nina mkuu wa majeshi Jenerali Mwamnyange, Jenerali Mabeo, hebu njoo wakuone hapa. Nina IGP, mkuu wa polisi Tanzania, yuko hapa. Mtawaona tu hapo. Huyo ni mkuu wa majeshi Tanzania. Huyo ni mkuu wa polisi. Nina mkuu wa uhamiaji, tena mwanamama, huyu hapa. Nina nani mwingine? Nina mkurugenzi wa usalama. Nani mwingine hapa? Lakini pia nina mawaziri mbalimbali wako hapa. Waziri wa uchukuzi, waziri wa TAMISEMI, naibu waziri wa maji na wengine wengi. Lakini pia nina wabunge. Wewe una shida gani? Haya, ongea, ongea. Mpe maiki.
Mheshimiwa Rais, mimi ninachokuomba, kuna wanaume wengi ambao wanapenda kuzalisha watoto wa watu, wakienda kushtaki mahakamani wanadhulumiwa mpaka watoto. Basi mwanaume kama alioa mwanamke akaacha watoto wale, basi awatunze. Anaacha hadi watoto wake wanateseka mtaani, hawasomeshwi. Haki za watu zinadhulumiwa mahakamani. Mheshimiwa, mimi naomba tembelea mahakamani. Mimi nilipeleka kesi mahakama ya Maromboso Arusha. Ninaomba mheshimiwa utembelee ile mahakama ya Maromboso. Haki yangu ilidhulumiwa. Mwanaume yule alichukua mtoto wangu mmoja, mtoto akija akitoroka kwangu kuja kunisalimia anapigwa mtoto mheshimiwa. Mpaka sasa hivi mimi niliamua kuacha huyo mtoto asinisalimie mimi. Nikimwambia njoo uje unisalimie, asema nitapigwa. Kwa hiyo niliamua kuacha. Mheshimiwa, watoto wanateseka sana.
Mtoto ana umri gani?
Sasa hivi mtoto na miaka 16 anasoma Kenya.
Kwa hiyo ni mkubwa tu.
Ni mkubwa na huyu mdogo amsomeshe kabisa, nahangaika naye mwenyewe.
Wewe Mburu Saita, Aidoma, Aidoru.
Mwira. Sahi. Dori.
Sasa wewe mama ukazaa naye huyo jamaa, mtoto wa kwanza ana miaka 16.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hukumuelewa tu tabia yake, ukaenda tena ukazaa tena wa pili.
Hapana, alikuwa mtoto wa kwanza, ikawa sasa mheshimiwa navumilia. Wa pili ndo akawa ana tabia yake hiyo aliyoanza.
Kwa hiyo wa kwanza ulivumilia, ukavumilia tena akakuzalisha wa pili ana miaka mingapi?
Ndio. Sasa hivi ndo ana miaka 16.
Wa pili huyo.
Ndio.
Wa kwanza.
Wa kwanza ndo ana miaka 16, wa pili ndo ana miaka 12.
Kwa hiyo ulipozaa yule wa kwanza mkakaa naye miaka 4 hamjazaa mwingine.
Ndio.
Baadaye akakuhubiri ukavumilia, ukampa tena ukazaa tena mwingine.
Ndio.
Mnaona jamani kazi ya urais ilivyo ngumu. Watu hawa miaka 16 iliyopita walipendana, wakavumiliana, akazaa mtoto, amekuwa hajamuelewa jamaa, amekaa miaka 4 anamwangalia tena, akazaa tena.
Na inawezekana ikipita miaka 4 mingine mkazaa naye tena mtoto wa tatu.
Hapana mtu mheshimiwa.
Lakini nimekuelewa kwa sababu watoto huwa ni baba na mama. IGP yuko hapa anakusikiliza. IGP, chukua namba yake. Ila ninyi Wakurya mnapenda weupe, sasa usiingilie ingilie hapa.
Mheshimiwa, alafu na yeye ni Mkuria.
Na yeye ni Mkuria. Kwa hiyo huyo uliyezaa naye naye Mkuria. Kwa hiyo napeleka kesi ya tumbili kwa nyani. Sasa IGP, shughulikia hili, Mkuria mwenzako amruhusu yule mama yule au anakwenda kumsalimu mtoto wake. Umenielewa? Mpigie simu umueleze, mpe simu ya mume wako hapa. Mpe IGP shemeji yako, kumbe shemeji yako. Haya, mpe namba yake alafu ampigie Mkuria mwenzake. Jamani, hamwezi mkaniachia sasa nikaenda. Huyu mama niliongea naye siku ile. Haya, wewe baba njoo hapa. Haya, mruhusu aende hapo. Mlandizi oye! Jamani, Mlandizi. Haya baba. Nini? Nini? Ngozi? Ngozi ndio nini? Haya mzee, zungumza baba.
Mheshimiwa Rais, nashukuru kupata nafasi hii. Naitwa Dando Sulemani Dando, mkazi wa hapa Mlandizi Mzaramo. Kero yetu Mheshimiwa Rais kubwa sana, la kwanza ilikuwa ni barabara ambayo tayari tumeshatufilisi, lakini la pili ni kituo chetu cha afya. Kituo chetu cha afya, huduma hasa ya operation kwa kina mama ni shida. Bila ya pesa huwezi ukafanyiwa operesheni. Wapo kina mama wanateseka pale kwa ajili ya operesheni hiyo, bila fedha hawezi kufanyiwa upasuaji. Hii ndio kero yetu kubwa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akujalie heri kwa jitihada zako zote ambazo unazozifanya. Mungu akulinde. Asante sana.
Amina. Basi haya ya uongozi wa hospitali na kadhalika ninamwachia waziri wa TAMISEMI, atafuatilia kwa sababu na yeye ameyasikia. Ninawaomba ndugu zangu mniruhusu sasa niende nikasalimu na wengine. Mlandizi oye! Mlandizi safi! Mlandizi safi! Basi ninawatakia kazi njema, Mungu awajalie. Hapa ni njiani, nitakuwa nakuja kusalimiana na ninyi. Msinichoke, mimi niko pamoja na ninyi. Tunaye pia mkuu wa mkoa, kama mna kero zozote, mkuu wa mkoa huyu hapa atakuja kuzungumza na ninyi katika mambo yote. Mungu awabariki sana, asanteni sana.